Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ili kuweza kukamilisha mikakati hii, tulijipangia ndani ya miaka 5 nini ya kufanya. Kwa hiyo tunachokifanya leo, hili swala la jinsia ni swala la mtambuka. Kila kwenye mkakati mmoja mmoja linaingia. Sasa tulikuwa tumejifunza kitu, ni sasa na simu zilivyoingia. Simu ilivyoingia, mtu wa kwanza aliyesema umenidipi, watu wakachukulia wote, hata msomi hivyo hivyo umenidipi. Na swala la jenda lilivyoingia, watu walichukulia kwamba ni ukizungumza jenda tunazungumzia mwanamke, sio? Kwa hiyo ikawa kila kinachoripotiwa, hata sisi wenyewe tukiripoti ripoti zetu, swala jenda, watu wanaangalia, hapa jenda haijazingatiwa. Ni kwa kuwa tumeona wanawake hawako wa kutosha, si ndio? Kwa kile sasa nikajenga akilini kwamba swala la jenda au swala la jinsia ni mwanamke. Ikawa hata wataalamu wetu, hata wakuu wetu wanaporipoti swala la jenda, ikawa sasa ni swala limeingia upande mmoja. Na swala la jenda ni la kitaifa na la kimataifa. Hata taifa letu sasa hivi kila unachokifanya kuna mikakati ya kijenda au objectives za jenda zimewekwa. Hizo huzigusi. Kila unachokifanya lazima uiweke. Kwa na sisi katika kuchangia
Nashukuru wadau karibu wote wanaojua mradi. Sasa mdau mmoja tu akajitolea akaelezea, ndio na haja ya kuelezea. Sawa, nafurahi kukutana tena siku ya leo.
na uzuri pia anaotengeneza ni Profesa JJ, namwita Profesa JJ. Na kutengeneza tu tukaona tufanye pia utafiti wa masuala ya kijinsia, jinsi gani tuna miss nini katika ngazi ya jamii, ili tunapotoa mafunzo yetu tufidie au tujazie yale mashimo ambayo tunaona tuna miss. Sasa basi, kwa nyinyi wana habari, naamini kabisa kabisa mkipata, najua mna elimu ya jinsia, lakini mkiongezewa jinsi gani ya kuweza kutoa taarifa zinazohusiana na masuala ya uhifadhi wa misitu na jinsia, jinsi gani makundi mbalimbali ndani ya jamii wanashiriki katika uhifadhi na wanaweza kunufaika na rasilimali za misitu, itasaidia makundi mbalimbali Tanzania, hasa wakina mama, vijana kuweza kushiriki kwenye uhifadhi. Kwa hiyo warsha hii ya siku moja ya leo, nina matumaini yangu kwamba mtapata jambo na mtatusaidia kuweza kutoa habari kwa watunga sera zenye usahihi kwenye masuala ya kijinsia, na mtakuwa ni walimu. Najua nyinyi mnakutana na watu mbalimbali, hata habari zenu mnapozitoa mkiona mko sahihi, wale wanajifunzia kwenye hiyo vyombo vya habari, lakini nyinyi mkiwakilisha vibaya, na jamii wanalichukulia hivyo hivyo vibaya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.